Mabibi na mabwana, mimi sikuwa nimejiandaa kuongea, nilikuja kushuhudia nafikiri niseme mkataba mkubwa wa kihistoria katika swala la jezi, na bahati mbaya sana ambacho nimekiona, sijaona kama Simba mmejivunia sana mkataba huu mkubwa, na klabu ya Simba imekuwa ni mfano kwa klabu za Tanzania kuanzisha mambo ambayo watu wengi sana wanayafuata, lakini bahati mbaya kwa sababu tumekuwa na kipindi cha mitandao ya kijamii mingi na watu wamekuwa wakipata nguvu kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu kuonyesha Simba haifanyi lolote. Bahati mbaya sana Simba wamekuwa wapole sana, hawataki kueleza au kusema kile wanachokifanya kwamba ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwamba mkataba wenu ni mzuri sana, kwa maana ya kuonyesha klabu ni kubwa inakubalika, kwa sababu unaweza ukaniambia klabu gani imeingia mkataba mkubwa wa jezi kama huu. Mimi nilikuwepo toka kipindi kile Kassim Dewji anaanza. Kuna jezi zilikuwa zinaendewa Egypt, Misri. Kipindi hicho kulikuwa hakuna timu yoyote ambayo ilikuwa inapata jezi nzuri zaidi ya Simba. Nakumbuka baadaye Kassim Dewji akaenda akaingia mkataba na TFF kwa ajili ya kuleta jezi kwenye ligi kuu. Lakini niseme kwangu mimi naona ni kati ya watu ambao kama alivyosema Ahmed ameanzisha hii safari, mbali na ile safari yake ya kwamba mimi naamini ni mmoja wa katibu mkuu bora kabisa ambaye kutokea kwenye soka la Tanzania, ambao pia mnapaswa kujivunia nyinyi kama wana Simba. Kwa hiyo niwapongeze na niupongeze uongozi wa Simba. Na bahati mbaya sisi iliyopo sasa hivi, kila unaposema kizuri cha Simba unaonekana ni mtu mbaya. Watu hawataki kufanya vitu vizuri, badala yake wanawakataza kufanya vizuri waonekane hawafanyi kitu kizuri. Ungeniambia nitoe ushauri, ningesema Simba sasa, wakati msimu ujao mna mpango wa kutengeneza timu bora zaidi, na washauri mjivunie sana klabu yenu, kwa sababu kwa sisi tunaosafiri kama hivi karibuni mliona watu wamesafiri, sijui nafikiri ni Algeria na South Africa, mimi kama ni mara chache, nafikiri labda mara 40. Watu wamekwenda muda mchache tu wameshaanza na kutukana watu. Unapokwenda nje ya Tanzania watu zaidi wanaizungumzia Simba, hakuna klabu wanayoifahamu. Nilikuwa na group la waandishi bora zaidi wa Afrika, nilisafiri kwenda Morocco na tukafanya ziara kwenye miji saba ya Morocco ndani ya siku 15. Ulikuwa umeteuliwa waandishi wote bora, na mimi namshukuru Mungu ndiye mwandishi pekee nimepiga kura za shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini watu wote walikuwa wananiuliza Simba kwamba katika timu bora zaidi wao wanaijua ni Simba, wanapozungumzia wanasema Simba, lakini Simba naona hamjivunii timu yenu. Kwa hiyo muunge mkono, musapoti, kwa sababu kwenye mpira kuna ushindani na ushindani wakati mwingine kuna kushinda na kushindwa. Lakini nilikuwa na nyongeza kidogo kwa sababu mmenipa hii nafasi. Unajua mimi nimeripoti mpira kwa timu zote na nimepata bahati ya kusafiri na timu zote. Muulize mtu yoyote akwambie, kwa waandishi wa zamani, nafikiri kati ya watu mimi nilipita naye mtaani sana ni Maulidi Kitenge. Watu hawakujua Maulidi Kitenge alikuwa mwandishi wa gazeti inaitwa nini? Kabla ya Alasiri. Mimi nimeanza naye akiwa Majira, ile gazeti la mchana ilikuwa inaitwa nini? Sasa mtaani ndio nilikuwa napita naye Kitenge huyo. Watu hawajawahi kujua kwamba alikuwa ni mwandishi wa magazeti kabla ya kuwa mwandishi wa mtangazaji wa redio. Ulikuwa ukisafiri na Simba, treatment ambayo unapata mwandishi wa habari ni tofauti sana na unaopata ukisafiri na timu nyingine. Wakati fulani mimi nilitaka kugombana na meneja wa timu, tumesafiri na timu tunatoka, sio Simba sasa, na si hiyo timu mimi siwezi kuitaja. Tunatoka hapa Tanzania, tumefika Doha, tumelala.
Wakati wa kwenda kupakua chakula, meneja akanifuata akaniambia, unapakua chakula cha timu. Nimekamwambia mimi chakula hiki ni cha airline, sio cha timu. Unaona mwandishi, umesafiri na timu, watu wanakuzuia kula. Lakini Simba ukisafiri na timu mwandishi, wewe ikiwezekana wakati mwingine unaanza kula kabla ya wachezaji. Wanataka kukuonyesha mwandishi treatment yao ilivyo na ule uungwana wao. Kwa mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu watu wanaweza wakajifunza kwa Simba. Lakini ombi langu lilikuwa ni moja pia kwa uongozi wa Simba wakati ninawapongeza kwenye hili kwamba ninaomba mtoe nafasi kwa waandishi, kwa sababu nimesikia hivi karibuni kumekuwa kidogo kuna shida, waandishi wetu tunaotuma sisi tunakuwa tuko ofisini wanapata shida kwa sababu kuna watu wanajiita special team. Msinisikitikie kwa sababu mmenipa nafasi. Niombe kidogo kwamba muwalinde waandishi wetu, kwa sababu wengi wanakuja kwa lengo ya kuzungumza yale mazuri ambayo Simba wanakuwa wanayafanya, kwa sababu sisi tunaamini klabu ya Simba na mambo mengi na watu wanaweza kujifunza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua mliofikia hii, lakini msisitizo wangu huo ni ule ule. Timu yenu inafanya vizuri sana. Pasi milioni, kakaangu Mzalamu, Dr. Azam, Isa Azam, lakini pia dadangu K na Agi ni kati naweza nikasema ni mshabiki wa Simba ambao wanaifanya kazi yao vizuri sana. Narudi tena kwenye uongozi, waungeni mkono kwa sababu wakati mwingine wanasafiri kwa fedha zao na wanaacha familia zao kwa ajili ya timu hii. Kwa hiyo uongozi wafikirieni, muwaunge mkono hawa watu. Mwisho kaka Salim, niseme na kuunga mkono na waunga mkono sana Simba kwa sababu naamini wako kwa ajili ya mpira wa Tanzania na mnatuletea heshima kubwa. Mimi sio muoga wala siogopi watu kunisema. Kwa wale watu wanaofanya vizuri mimi nawaunga mkono. Lakini mwisho niseme mmenifurahisha sana kwa sababu nilisikia nyinyi hampatani na niliona kwamba itakuwa vigumu kumwona hata Swedi Nkwabi hapa au Kassim Dewji, lakini wako hapa. Nafikiri waliosema hivyo mmewavua nguo. Asanteni sana.
Asante sana mjomba wangu Saleh Ali. Wakati Saleh anasema kwamba alinyimwa chakula, nimelia sana, nimejisikia vibaya mno. Yaani siamini karne hii ya 21 kama kuna watu wanaweza wakamnyima mwenzao chakula, tena chakula cha ndege, chicken au fish, ambacho hakishibishi. Pole sana Saleh, na pole waandishi wote ambao mnapitia madhila kama haya. Kila siku tunasema Simba ni pepo ya waandishi wa habari, Simba ni pepo ya wachezaji, Simba ni pepo ya kila mtu, Simba ni pepo ya mashabiki. Uchague mwenyewe tu kwenda kwenye mateso ama kuwa Simba Sports Club. Saleh Ali amevumilia, na wanasema ukimuona nyani mzee amekwepa michanga mingi, kumbe Saleh Ali maskini ya Mungu ameshalala mpaka njaa